Mhm.
Baada ya muda huo umebaki mwaka mmoja, ikanilazimu mimi nirudi kwa bibi. Bibi nikamwelezea, lakini akasema subiri muda ule, muda utimie ndo tutaangalia cha kufanya. Lakini lengo la yule bibi sio kwamba tutaangalia cha kufanya, ni muda utimie, yeye afanyeje, anipeleke kule.
Mm. Akupeleke ambao akuue kabisa.
Aha, kule hawaui, ni kama unakuwa kwenye kundi lao, yani ukiishi kwa muda mrefu unakuwa agent tena.
Mm. Mm.
Kwa kule, yani ukiishi kwa muda mrefu wakiona tayari zile nguvu zishakukaa vizuri, unakuwa agent.
Mm.
Na kama ni mzaliwa wa nchi fulani unapelekwa nchi nyingine.
Mm.
Naona. Sasa baada ya hapo nimekaa pale na mwaka huo mmoja sasa nauona mchungu, furaha nilizokuwa nazo zote zikaanza kuwa majonzi. Naona watu waliokuwa wakiniona nimenenepa nini kunze nimevaa vizuri, nikaona hakuna thamani ya kuvaa vizuri, kuna thamani ya kula bata tena. Mwaka mmoja uliobaki mimi napoteza maisha. Sikuona kwamba kuna faida yoyote ya mimi kuwa kimya juu ya mke wangu ambaye naishi naye sasa. Naona nikatoka hapo nikamwita siku moja, nikamwambia
Bibi Winifrida huyo.
Winifrida ni kwamba leo nahitaji kuongea na wewe. Akasema nataka kuongea na mimi, mbona kila siku unaongea na mimi? Nikamwambia leo nahitaji kuongea na wewe.
Mm.
Nahitaji kuongea na wewe. Unahitaji kuongea na mimi? Eh. Sema sawa. Akapanga mambo yake sawa, akaja niongee naye. Nimeongea naye akaniuliza kwamba niambie. Na sita, yani naoga kumwambia ukweli. Pia bana bibie, nikamuuliza swali moja kwanza, unanipenda? Kaniambia mbona unaniuliza maswali ambayo nishawahi kukuambia? Ningekuwa sikupendi nikawa na wewe. Kajiuliza mbona anajibiwa hivi leo? Kaniambia yeye nakupenda, haya sema. Kaambia bana mimi bana hapa sipo vizuri. Akaniambia nani kweli nakuona upo vizuri ndio maana umekonda.
Mm.
Kajiuliza kwa nini anaongea hivi? Nikamwambia nimekonda, wewe unahisi nimekonda kwa nini? Asema hamna, mimi sijui, huenda umeathirika. Asema huenda nimeathirika na maana gani? Nikachukia sasa, tayari kashanichukiza.
Mm.
Mbia mbona nipo kawaida? Nikaanza harakati za kupima ili kujua, yani kumhakikishia afya yangu sio kwamba nimeathirika.
Mm.
Lakini ikabidi nimwambie ukweli, nikamwambia Winifrida ni kwamba mimi nilienda kuchukua pesa sehemu kwa muda wa miaka fulani, ndio hizo unavyoziona. Msichana yule alibadilika ghafla, uzuri wake ukaone, yani uzuri niliokuwa namuona nao nikamuona kama nyati fulani hivi, nimemkasirisha.
Mbogo.
Yeye akakasirika kama mbogo, bora hata mbogo.
Mm.
Huenda naweza ukasirika akakuacha, lakini yule binti alivyokasirika, naona alivyokasirika, naona alivyokasirika, nikashindwa kuelewa kwamba mimi nifanyeje.
Mm. Mm.
Naona kwa nikamwelezea kila kitu, nikamweka wazi. Kwa binti yule, baada ya pale nikaona ananyanyuka ghafla, amekasirika, akaingia chumbani, kaandaa kila kilicho chake. Nikaona kafunga safari bila mimi kunihusisha chochote, akaondoka. Ameondoka ndo nikamkumbuka Bi Hadija kwamba niliwahi kuishi na msichana.
Pamoja na pesa zako zote lakini aliondoka.
Aliondoka.
Ah.
Alivyoondoka nikajua kwamba huenda ameondoka tu kwa sababu ya hasira atarudi.
Mm.
Lakini kumbe zile pesa, si kwamba hapendi pesa, anapenda pesa, lakini zile pesa aligundua sio za halali na hazitodumu, ndo maana aliondoka.
Mm. Ah, alijua kabisa
Alijua hazitodumu ndo akaondoka.
kuwa alikupendea pesa.
Aha.
Ah.
Kama mabinti unavyowajua wengi wanapenda pesa, sio wote, wachache miongoni mwao huwa wana mapenzi ya dhati, wanapenda pesa.
Mm. Ah, asilimia kubwa wengi wanapenda pesa. Mm.
Sasa yeye alikuwa miongoni mwa wapenda pesa.
Ndio.
Sasa ikanilazimu mimi niende kwa Hadija.
Mm.
Hadija nikamwambia, Hadija, nahitaji kuongea na wewe. Kumbuka haikuwa ngumu sana kwa sababu nilikuwa namsaidia.
Mm.
Kwa namsaidia nini na nini. Na Hadija, kwa nini nilirudi tena kwa Hadija? Kwa sababu alikuwa na imani mbili.
Mm.
Alikuwa ni Muislamu, lakini pia ana dini, yani ana imani yangu mimi ambaye ni Mkristo ambaye alikuwa anaishi na mimi. Kwa ana imani mbili. Kwa hiyo nikajaribu kumwambia, akaniambia sasa yule binti ambaye ni Adija na mtoto wangu, yule binti nilimuona ni binti tofauti na mabinti wengine. Akanisikiliza. Baada ya kumaliza akaniambia, hapa sina cha kukusaidia zaidi ya kukupeleka kwenye masuala ya imani, ndo anaweza kukusaidia. Akanipeleka msikitini, akanipeleka kwa shehe kwanza, nikaongea na shehe, shehe akanishauri, akaniambia sasa mimi nikawa na sita kumwambia shehe ukweli, lakini Adija alimwambia kila kitu shehe. Mwambia shehe, akaniambia kwamba ni kweli inawezekana, tunaweza kukuombea dua, naona tunaweza kuombea dua ya mambo yakaisha, kwa sababu tayari ni ibada uliyofanyiwa na ushaunganishwa. Sasa baada ya hapo,
Samahani kidogo, samahani kidogo. Kabla ya huko, kuna sehemu nyuma labda ushai kwenda?
Yani kabla sijaenda huko, nilianza kwanza kwenda huko msikitini, na sikwenda msikitini, nilienda kwa shehe kwanza.
Mm.
Baada ya hapo ndo yule Adija akaniambia kwanza nianze kwenda hata msikitini. Nimeenda nikaombewa dua. Nimeombewa dua siku ya kwanza, ya pili. Kumbuka imani yangu ni ipi? Imani yangu kutoka mwanzo ni masuala ya ushirikina. Sasa nikatoka kule nikaona hamna, huyu Adija ananipotosha. Nikaona kama ananipotosha kwa namna moja au nyingine, licha ya kuwa na lengo la kunisaidia, lakini ananipotosha. Ikabidi niwahi nirudi kwa waganga. Mimi kama mimi pesa nazo, na waganga wengi wamenilia pesa zangu. Yaani mganga ananiambia toa milioni 3, natoa nikiamini atanisaidia, hanisaidii. Na uwezo wa kusaidia nao, lakini kumbuka uliungamanishwa na ibada, ulifungwa, yani kama uliunganishwa na ibada ile na nguvu zile. Na ukifuatilia, kumbe mtu anayemsikia kwamba ni Freemason au ni mwanachama anaunganishwa. Akishaunganishwa na nguvu zile, kwa wewe huwezi yani mganga hawezi kumtoa kiurahisi unavyodhania, na akimtoa anakufa yeye au anapatwa na changamoto. Kwa waganga wengi waongo wamenilia pesa zangu, wengine wakanidanganya. Naona licha ya kuwa kuna waganga wengine ni wa kweli, lakini waganga wengi ni waongo, Asilimia kubwa ni waongo.
Asilimia kubwa.
Kwa amenidanganya na yani mganga unayohisi ni maarufu hapa Tanzania, yani unayemsikia ni maarufu, anajitangaza wakati mwingine hata kwenye vyombo vya habari, mimi nimeonana naye. Nikiwa nakuelezea hivi naweza kuhisi kwamba ni story tu nakwambia, lakini ukifuatilia, ukitaka nikutajie hadi majina yao kwamba ni mganga nani, anaishi wapi, anatibuje, utanitafuta private, mimi nitakwambia.
Oh, no.
Lakini kama utaamini kwamba ni kweli, basi utaamini.
Sawa.
Sasa nimetoka pale, wengi wakanidanganya nini, ikanilazimu mimi kama mimi niendelee, nisikate tamaa, tayari nauona mwaka ule ndo unakaribia kuisha. Sasa waganga wengi wakawa wananiambia leta hiki na hiki, napeleka, lakini ndo hivyo sifanikiwi. Nikaona bibi Adija yule, Bi Adija yule anaweza kunisaidia tena. Nikamwambia kwamba nimerudi hadi kwa waganga. Kaniambia kwa waganga usirudi tena, hilo swala haliwezi kutatulika tena kwa waganga.
Yeye alijuaje sasa yale mambo?
Yani kwa sababu kumbuka yeye ana imani mbili.
Mm.
Yani amelelewa kwenye madri ya kidini Uislamu, lakini pia ana imani yangu mimi.
Kidini. Mm.
Yani baada ya kuishi naye alikuwa Mkristo, kwa ni kama ana imani mbili.
Mm. Mm.
Kaniambia huko huwezi kufanikiwa. Sasa sijajua imani yake ilikuwa inamtumaje, na ana imani gani.
Mm. Mm.
Akaniambia kwamba twende msikitini. Nimerudi hadi msikitini mara ya pili, nikaombewa dua.
Mm.
Nikaona sasa, yani nilikuwa na hofu, sio kwamba nilikuwa sina imani msikitini wala kanisani, yani ile nilikuwa na hofu kwamba muda unakimbia, ikabidi nitumie msikitini na kanisani.
Na nikwambie sasa kitu kimoja ambacho wakati mwingine unaweza kuwa hujui. Yaani wachungaji wengi hawa wakubwa maarufu duniani au hapa nchini Tanzania, walio wengi hawapo kwamba wasaidie, wapo kifedha.
Hapo kimaslahi.
Nilikuwa nikisikia ya wapo kimaslahi, nikisikia kwamba kuna mchungaji wapi naenda. Da, kuna mchungaji, kuna nabii naenda.
Mm.
Da, kuna nani wapi Morogoro, Shinyanga, wapi naenda.
Mm.
Nimeenda sana kwa wachungaji wengi sana sana, ambao wewe unavyonisikia hivi unaweza kujiuliza kwamba kaenda kweli?
Mm. Mm. Mm.
Lakini da, hiyo manabii unaowasikia wakubwa nishafika na nishaonana nao.
Wakubwa wakubwa. Mm.
Wakati mwingine hata ofisini kwao nishaingia kuonana nao.
Na ukiona nao ni pesa.
And pesa, lakini pia ni kama naona yani ile itachukua muda kwao, yani kutatua tatizo langu inaonekana ni gumu.
Mm. Mm. Au ulikuwa una imani nao hao?
Lakini yani imani kiufupi sikuwa nayo, lakini Bi Hadija akanisisitiza kuhusu imani. Nikajitahidi, nikaweka imani na mimi sasa. Kumbuka mwaka huo uliobaki inabidi nitie imani kwamba tayari sasa, sababu kule nishaona kwamba siwezi kunusurika. Nikaona huku kuliko baki nitie imani huku ndo huenda nikanusurika.
Mm.
Nisiponusurika basi. Kadri siku zilivyozidi kwenda, Bi Hadija akawa karibu na mimi zaidi. Yaani Bi Hadija niliyemfanyia makosa, nilitarajia ni mwanamke ambaye atakuja nilipizie. Lakini wanawake, wapo wanawake wenye mapenzi ya dhati. Haijalishi umemkosea mara ngapi, anaweza kuonesha mapenzi ya dhati hata ukiwa kwenye changamoto gani. Bi Hadija mpaka sasa hivi kama atanisikiliza au kama ananisikiliza, namheshimu sana kati ya wanawake wote. Ni mwanamke ambaye alionyesha hisia zake kwangu na kuonesha mapenzi ya dhati kwangu, hasa zile changamoto mbalimbali ziliponikuta alikuwa karibu na mimi, lakini nilipomhadisia kwamba mwaka huu sasa ndo mimi napoteza maisha, Bi Hadija alikuwa karibu yangu zaidi, mpaka nikajiuliza ni mwanamke wa aina gani.
Ndio mwaka wa mwisho. Mm.
Si wale wanawake tena wanaoishi na mtu kwa niaba ya pesa.
Kina Winifrida hao.
Akaonesha sasa, akaonekana ni mwanamke anayeishi na mimi kwa niaba, yani akaonesha mapenzi ya dhati. Alikuwa amedhamiria, japo mimi sikutambua thamani yake, kwamba thamani yake ni ipi.
Mm.